Sasa hivi tumesajili munyamunya, unaona eh? Yaani mradi tumepata mtu, unaona Wewe huyo atumikie, unaona.
Huyo atumikie huyo.
Kwa nini unasema vile?
Mimi ninasema hivyo kwani hamuoni nani kinachochezeka pale? Tukiwa na mechi yoyote, yaani hata nani prison ya wanatupiga.
Samson Mbangula.
Mbangula wa kutupiga sisi, mbona ni kitu cha ajabu sana Eh?
sana.
Yaani Simba ambayo ninaijua mimi na wale ambao walikuwa wanasajili enzi zile.
Unaijua wewe
Sema kweli, sasa hivi sisi tulikuwa tunazungumzia dunia nyingine. Kama kwetu Tungeacha tamaa tukasajili kama kwamba tunataka sasa Simba ipande.
Haswa kwa Al Ahly huyu.
Simba tungekuwa tunazungumzia habari nyingine, sio hii ya sasa hivi. Sasa hivi tunasajili munyamunya tu.
Lakini mlitamba sana kama
Unaona? Ni kweli tulitamba, lakini baadaye ndio hivyo watu wameingia na tamaa tamaa zao zimetufikisha hapa tulipofika. Unaona?
Kwa unaamini kwamba uongozi hawajatendea haki?
Yaani kwa upande fulani, Kwa upande fulani mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu walichokiacha wakasema hawa waende
Munya munya ile.
Akina na Phiri na Baleke.
Yes, na waliowaleta mimi naona bora wale walioondoka, pengine hata kwenye mechi hii ya leo tungeweza pengine hata kunani kupata kitu fulani Kabisa.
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 Kabisa. Baleke anamweka mtu kati, anaminya, anakutengenezea nani mashambulizi pap. Unaona? Ah, we acha kabisa. Baleke alikuwa anatengeneza. Hata kama mimi ningekuwa ndo kama nacheza pale kati pale kwenye namba 8 10, mimi kama mimi Kwa jinsi Baleke alivyokuwa anatengeneza mashambulizi, mimi napiga bao Kabisa.
Mwenyewe sasa, mwenyewe kabisa. Kabisa. Kwa Ahly.
Lakini si nani hao nani waliotuletea nani hao. Ndio maana hata yule mzee wanamlaumu basi tu, lakini ameongea ukweli. Yule mzee aliongea majuzi.
Ah, nani Kaduguda. Kaduguda eh.
Si nani wako na Simba aliongea
Yule kaongea, lakini alichokiongea wakae chini na kukitafakari, alafu waangalie na uhalisia basi, lakini wasimuonee mzee wa watu.
Sa Godi, namna ambavyo amezungumza, wewe umeitazama Simba ile ikiwa ya moto sana, unaitazama Simba ya saizi.
Kabisa.
Komenti yako ni ipi hasa Simba msimu robo finali yake ya ni ya tano ya masio?
Ni ya tano.
Ya tano.
Yaani Mavala, usipepese macho. Brother ameongea kwa uchungu sababu huyu shabiki wa Simba alialia ni timu yake. Yaani huwezi kuwafanyia wana Simba maigizo. Leo unamchukua Mayele unaenda kumfanyia interview kwa ajili tu ya kuwakera wana Yanga. Sio kwamba kwa ajili ya kumsajili Mayele. Yaani
Na huenda wanajiandaa kwa ajili ya uchaguzi hapa.
Wanajiandaa kwa ajili ya uchaguzi kutengeneza mazingira.
Kama ilivyokuwa kwa Manzoki.
Kama ilivyokuwa kwa Manzoki. Ni kuwachezea tu wana Simba. Kama una nia ya dhati ya kuitengeneza timu, Mayele sio kumfanyia interview. Kamata, sainisha, Watambulishe wana Simba kwamba Mayele ni wa kwenu.
Weka hapa. Habari za nani za usanii usanii sasa hizi hamna.
Wewe unaona kama maigizo?
Yaani yale maigizo ndo yanayowakera hawa ambayo wanaona leo unamfanyia interview Mayele kwamba unamsajili kule ndani una Fredi, una Jobe. Watu wakienda Uarabuni wanakula chuma mbili, wakija Dar es Salaam wanakula chuma moja, aggregate tatu. Simba akufungwa na Al Ahly nje ndani. Wana miaka mingapi wamecheza na Al Ahly hapa?
Yaani hao walikuwa wa kwetu.
Eh?
Walikuwa wa kwetu.
African football si juzi tu Baleke yupo na Moses Phiri yupo. Simba na Al Ahly 2-2 Cairo, 1-1 Dar es Salaam. Inatia moyo, yani ukiangalia timu yako ikiwa hivyo inatia moyo. Yani mwana Yanga leo ambaye kaangalia mechi ya Mamelodi Dar es Salaam kwa aina ya kikosi tulichokuwa tunakitumia. Umemkosa yani umemkosa Yao Yao, umemkosa Pacome, umemkosa Khalid Aucho. Yanga Dar es Salaam bila bila na Mamelodi bingwa wa African Football League. Unaenda South Africa nyau nyau tena wanakataa goli la halali la Aziz Ki.
Na kwao.
Kuna mwana Yanga ambaye unaweza ukaniambia saizi hawezi kupata usingizi? Hawezi kutokea. Kwa nini? Timu imeperform, tumetumia mifumo ambayo inahitajika kwa wachezaji husika, tumepata matokeo ambayo mwisho wa siku tumeenda kuhukumiwa na penalty, ambayo penalty Diarra amecheza penalty moja tayari ameclear. Kilichobaki kilibaki kwa wachezaji wengine kufunga magoli, kurudisha scoreboard kwa sawa sawa.
Na penalty ni bahati.
Na penalty ni bahati, huwezi kuilazimisha penalty iwe sawa na dakika 90. Penalty ni bahati, yaani golikipa anaotea. Ndio maana umeona Okra kapiga kaweka huku, golikipa karuka. Kama anajua sana kudaka, kwa nini asidake ya Okra? Kwa nini asidake ile nyingine iliyoingia kambani? Kwa hiyo walizisheni hawa wawe na amani, sio leo unamchukua Mayele kama katuni, njoo chekeshe hapa. Akishachekesha watu wamecheka, wamemaliza, unaondoka da. Leo utarudi na kiki ya unarudi na kiki ya nini? Unarudi na kiki ya Mayele kutoka Misri, badala ya kurudi na matokeo ambayo wana Simba watalizika.
Wale wanawakosea watu hao. Sisi tumeondoka. Si watu walikuwa wanapiga kelele hapa, watu wamesafirishwa sijui na serikali sijui nani. Umeelewa? Wamepiga kelele kweli kweli hapa. Watu wamefika Misri, serikali imetuma hela. Uliiona hela ya serikali imeingia? Watu wamefika South Africa. Rais Engineer Hersi Said kawapa hoteli wanayanga wake wakapumzike kwenye hoteli, analipa gharama yeye. Na mpaka sasa hivi lile basi limetoka Dar es Salaam mpaka linafika pale South Africa, limewekwa mafuta njiani. Nani kaweka mafuta kama sio engineer? Kwa hela yake, kwamba serikali ikiingia basi itafidiwa huku, lakini mpaka sasa hivi hela haijaingia. Wanayanga wanahudumiwa na nani? Na rais wao. Brother, mimi nimeenda Kigali. Kama kuna mwana Yanga ameenda Kigali atakuwa shahidi. Kigali, rais wa Yanga tunatua, kasema tiketi ya wanayanga wote waliotua Kigali gharama juu yake, yani zichukuliwe tiketi zinunuliwe, wanayanga wapewe tiketi waingie uwanjani kwa gharama ya 150,000 waliotoka Dar es Salaam, Mbeya, wapi, wamejitahidi wamefika pale kwa wingi, basi tiketi analipa rais wa Yanga. Wewe kuna kiongozi wa Kolo anaweza akafanya hicho kitu, kulipia tiketi za Kigali? Unajua uwanja ulivyosheni wana Yanga, lakini rais kalipia nini tiketi. Yanga inatia morali, viongozi wetu wanajitoa, na wao viongozi wao waifanye timu yao kuwa nzuri, kuwa ngumu kufungika Afrika. Hawa hawatakuwa wachoyo wa kulipa kadi za wanachama. Yaani saizi kama kuna mwana Yanga anashindwa kulipia kadi ya wanachama, ni yeye ubinafsi wake. Lakini uongozi unaonyesha sasa hivi Yanga haiwezi kwenda ugenini kawa ugenini. Yanga iko ugenini, lakini kama iko nyumbani, mashabiki wa kutosha, timu ina amani, wachezaji wanajituma. Hebu wewe jiulize, leo Yanga anacheza, Ghalib Said Mohamed Kaidi kila goli milioni 100. Yaani ile goli la Azizi lingekubali, Ghalibu milioni 100, Mama Samia milioni 10, Aziz Ki kaahidi goli likifungwa milioni 1. Yaani Azizi alikuwa anachukua ile milioni 1 yake anaiweka kibindoni mwenyewe kwa sababu kaingia kambani mwenyewe. Goli moja la Yanga lina thamani ya milioni 111 la robo fainali. Ushasikia kule upande wa pili kwa ndugu zetu hawa kuna ahadi ya goli. Tajiri, kwani nyie tajiri hamna?
Tunaye.
Kwa nini ameshindwa kuahidi wachezaji kila goli labda hata milioni 10? Waonyesheni mashabiki thamani yao, timu wachezaji wajitoe. Goli zinafungwa za ovyo kabisa. Yaani mimi naangalia goli la Simba leo lilofungwa. Kama kuna mchezaji leo amejitahidi kuperform ni Ayubu Lakred. Lakini goli mbili zimemshushia thamani. Ayubu ana save, anaokoa goli kaokoa goli kama tatu za uwazi kabisa. Lakini mbili zimeingia kambani, moja penalty, lingine la move. Kwa nini unashindwa kuonyesha wachezaji thamani? Yaani inaumiza. Wengine wanaonyesha hali ya kuonyesha nchi iko sehemu salama, lakini kuna baadhi ya watu wanaonyesha sehemu ambayo haiwezi nchi kuwa sehemu salama. Hizi ndio robo fainali. Timu zetu sasa hivi ziko kwenye nafasi kubwa sana kuthibitisha kwenye mpira wa Afrika. CAF wana nafasi yao ya kurekebisha makosa yao, lakini na sisi kuna nafasi yetu ya kutengeneza makosa yetu madogo madogo. Yaani matajiri wa vilabu vyetu lazima waonyeshe. Ghalibu anaonyesha na Mo Dewji aonyeshe. Asionyeshe hali ya kususa. Hii ni timu ambayo anapaswa kuilea. Yaani anapaswa kuwa nayo, ana faida nayo. Wanachama hawa wa Simba wakimpata tajiri mwingine wanasahau kuhusu Mo. Biashara inaenda kwa mtu mwingine na anaingiza pesa mtu mwingine. Sisi tukipata mtu mwingine, sisi tulikuwa na Manji, lakini leo tuna Ghalibu. Kwa nini biashara za Ghalibu zinaenda zaidi kuliko biashara za Manji?
Kwani hata kumkumbuka mnamkumbuka?
Hatuwezi kumkumbuka. Kwa sababu gani? Tunajua tunachokifanya kwamba huyu tajiri anailea timu yetu, tumuunge mkono apate faida kwenye biashara zake. Asipopata faida kwenye biashara zake, kuihudumia klabu yetu inakuwa ngumu. Sasa Mo ana mabiashara mangapi anaendesha kupitia hao wanamuunga? Yaani huyu yuko lazi anywe energy ya Mo kuliko energy ya Bakhresa. Kwa sababu gani? Anamuunga mkono tajiri yake.
Tajiri, sawa sawa.
Unadhani yuko peke yake?
Wako wengi. Na unadhani sasa mwarobaini ni nini? Mfanye nini?
Mwarobaini mimi nadhani kwa hapa tulipofikia naweza nikasema kwamba tutajipanga. Tutajipanga kwa kipindi kijacho ili tuweze kufanya mabadiliko makubwa zaidi.
Lakini msimu huu kwa sababu hata ligi
Yaani kwa msimu huu sema kweli hapa tulipofika mimi nadhani kwamba tumeshafika. Unaona? Kwa hiyo tujipange kwa kipindi kijacho.
Kwa msimu huu tuseme tufunge ukurasa.
Yaani tufunge ukurasa. Unaona? Kwa sababu kwa usajili huu waliotusajilia Tunashukuru hapo tulipofika.
Kwa nini mlilalamika sana kipindi kile Baleke anatoka?